Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, tukiendelea na msururu ya darsa tuliyokuwa nayo kila siku ya Jumatano, tukieleza sababu 33 za kumpelekea mtu apate khushu' ndani ya swala. Na tumeeleza katika darsa iliyotangulia ya kwamba mfano wa khushu' ndani ya swala ni mfano wa roho ndani ya mwili wa mwanadamu. Roho ikikosekana mwanadamu huitwa maiti. Kadhalika khushu' ndani ya swala ndiyo roho ya swala. Khushu' ikikosekana swala ile inakuwa haina athari. Na leo tutaangazia moja katika sababu ya kupata khushu' ndani ya swala. Sababu hii niliangazia katika darsa iliyopita ya wiki iliyopita, lakini sina budi kuirudia tena kwa dharura iliyopatikana, kwa sababu kuna watu ambao wanaofuatiliza darsa hii kupitia Horizon TV na kwa bahati mbaya recording iliharibika. Kwa hivyo kwa dharura hiyo itabidi nirudie darsa ile ile ya wiki iliyopita, lakini hamna tabu, kwa sababu sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni makumbusho, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tukirudia sababu ile ile, miongoni mwa sababu 33 yenye kukupelekea kupata khushu' ndani ya swala, moja katika hizo sababu ni an yatiya bisujudi tilawati idha marra bimawdhihi, awe mmoja wetu anaposwali na ikija imefika sehemu ya kusujudu ndani ya swala kwa sababu ya kusoma Qur'ani, basi mtu kama huyo atakikana asujudu. Na hizi sujud, sehemu za sujudu zimekuja sehemu 15 katika Al-Qur'an Al-Karim, tukianza na Suratul Al-A'raf mpaka mwisho Suratul Alaq. Baina yake kuanzia Suratul A'raf kuna Suratul Ra'd, kuna Suratul Isra, kuna Suratul Hajj, kuna Suratul Al-Furqan, kuna Suratul Najm, kuna Suratul Sajda, kuna Suratul Inshiqaq idha as-samaa'u inshaqqat, kuna Suratul Alaq iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwa hivyo sehemu zilizokuja za kusujudu ndani ya Qur'ani ni sehemu 15, na ushahidi wa kusujudu katika sehemu kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukia, na pindi wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, aya za Ar-Rahman, wanakuwa ni wenye kuinama na kusujudu ili hali wanalia. Na huku kusujudu katika Qur'ani, katika swala, si hasa ndani ya swala peke yake. Hata mtu akiwa yuko nje ya swala akawa ni mwenye kusoma aya hizi ambazo atakana asujudu, basi pia ajue ya kwamba ni vizuri asujudu. Si lazima uwe ndani ya swala, lakini ukipita katika hizi sehemu lazima usujudu. Na dalili iko katika hadith ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu asema, rubbama qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alquran fayamurru bisajda, huenda Mtume sallallahu alayhi wasallam tumekaa naye akawa yatusomea Qur'ani na sisi twasikiza, hatuko ndani ya swala. Fayamurru bisajda, na atakuwa ni mwenye kupita katika sehemu ya kusujudu. Fayasjudu bina, atakuwa ni mwenye kutufanyia, atakuwa ni mwenye kutupatia mwelekeo wa kusujudu, atasujudu na pia yeye anasujudu. Asema tumekaa kikao, si ndani ya swala, hatujaelekea kibla, watu wamekaa, na wajua watu wakikaa karibu hakuna nafasi ya kusujudu vizuri. Asema hata idha zdahamna inda hata ma yajidu ahaduna makana liyasjuda fihi fi ghairi salah. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma aya hizi ambazo zinapitia sehemu ya kusujudu.
Alikuwa akisujudu, na sisi pia tulikuwa tukisujudu katika hali ile ile, bali saa zingine mmoja anakosa nafasi ya kusujudu kwa sababu watu walikuwa wamekaa hawajapanga kama ilivyokuwa ndani ya swala, ay fi ghairi sala, na wakati ambao si ndani ya swala. Kwa hivyo sehemu hizi za kusujudu zimekuja sehemu 15, na si lazima uwe ndani ya swala ndo mpaka usujudu. Ulama walipoeleza sababu hii ya kwamba mmoja akiwa ni mwenye kuswali ndani ya swala na akafika sehemu ya kusujudu, basi ni vizuri asujudu kwa sababu inamsaidia khushu' ndani ya swala. Wanasema ulama, wasujudu tilawati fi salati adhim, na kusujudu ndani ya swala sehemu ambapo Qur'ani inakuamrisha kusujudu, ambazo ni sehemu 15 ambazo nimezitaja, adhim, ni jambo kubwa sana. Wa huwa mimma yazidu alkhushu', bali hii inazidisha khushu' yako ndani ya swala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala aeleza sema, wayakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a, wanakuwa ni mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu na wanakuwa ni mwenye kumsujudia na khushu' yao inazidi. Kwa hivyo sehemu ambapo Allah amekuambia usujudu ndani ya Qur'ani ukiwa ndani ya swala ni vizuri usujudu kwa sababu inakusaidia kupata khushu'. Bali siku moja Abi Rafi asema, sallaitu ma'a Abi Hurairata radhiyallahu anhu al-atamata ay al-isha, niliswali na Abu Hurairata radhiyallahu anhu swala ya Isha. Alituswalisha yeye Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Faqaraa idha as-samaa'u inshaqqat, akasoma sura idha as-samaa'u inshaqqat. Fasajad, akasujudu katika sehemu ya kusujudu ndani ya hiyo swala. Faqultu lahu, nikamwambia sajadta khalfa, faqultu lahu, nikawa ni mwenye kumwambia umesujudu kwa nini? Qala Abu Huraira akamwambia sajadtu khalfa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, niliswali nyuma ya Abul Qasim ambaye ni nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kunia yake alikuwa akijulikana kama Abul Qasim. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wake wa kiume wa kwanza alikuwa akiitwa Al-Qasim, kisha Abdullah At-Tahir. Kwa nini huitwa Abdullah At-Tahir? Kwa sababu alizaliwa baada yeye kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Qasim alizaliwa kabla yeye kuwa mtume. Kisha katika vijana Ibrahim, na wasichana mkubwa ni Zainab, kisha Umm Kulthum, Ruqayya na Fatima binti Rasulillah. Na watoto wake wote aliwazika isipokuwa mmoja alibakia ambaye ni Fatima binti Rasulillah, alikufa miezi 6 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuaga dunia. Alhasil, mahali shahid ni kwamba sajadtu khalfa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam fala azalu asjudu biha hatta alqah, asema niliswali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma idha samaa'u nshaqqat, na ilipofika sehemu ya kusujudu akasujudu, na mimi pia maadamu mimi nawaswalisha, na mimi pia nitaendelea kusujudu katika hiyo sehemu mpaka nikutane naye siku ya Kiyama sallallahu alayhi wasallam. Na mmoja wetu anaposujudu, khairi inayopatikana ni sheitani huwa na huzuni. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa katika Sahihi Muslim, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha qaraa ibn adam as-sajda, mwanadamu akiwa ni mwenye kusoma sehemu za sajda ambazo tumesema ziko ngapi? Naam, 15. Ya kwanza inaanzia Suratul A'raf na ya mwisho ni Suratul Alaq. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qaraa ibn adam as-sajda, mwanadamu anapokuwa ni mwenye kusoma sehemu ya sajda na akawa ni mwenye kusujudu, asema i'tazala ash-shaytanu yabki, shaitani hukaa pembezoni akaanza kulia. Wayaqulu, akisema shaitani, ya wailah, nimeangamia mimi. Umira bisujudi fasajad falahu aljanna, huyu mwanadamu ameamrishwa sujudu katika Qur'ani akasujudu, falahu aljanna, pepo ni yake.
Wa umirtu bisujudi fa'asait, na mimi niliamrishwa na Allah ni sujudu nikamuasi, falia nar, mimi naingia motoni. Asema umira bisujudi fasajad, aliamrishwa huu mwanadamu wa sujudu akasujudu, falahu aljanna, Allah atampa pepo, pepo ni yake. Wa umirtu bisujudi fa'asait, na mimi niliamrishwa na Allah ni sujudu nikamuasi. Na iko sehemu nyingi katika Qur'ani Allah anatueleza kisa ya sheitani Iblis akiambiwa asujudu akatae, sehemu nyingi katika Qur'ani. Falia nar, maadamu nimeasi falia nar. Ayuha almu'min, kuna nukta kuhusiana na kusujudu. Nukta muhimu kuhusiana na kusujudu ni kwamba si lazima uwe ndani ya swala, bali kuna kisa nilitaja wiki iliyopita na nitataja katika wiki hii. Kisa yenyewe ilikuwa hali ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiswalisha masahaba mbele ya Al-Kaaba na alikuwa akisoma Qur'ani, na katika hali ya kusoma Qur'ani masahaba walikuwa nyuma yake wanamsikiza, na Quraish walikuwa katika sehemu zao wakimsikiza. Ilikuwa kuna sehemu katikati karibu na Al-Kaaba walikuwa wametenga ili wakae pale wazungumze, ni kama parliament yao, wakiwa ni wenye kuweka mipango na mikakati vipi watampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma bismillahir rahmanir rahim, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akaendelea salawatu rabbi wasalamu alayhi kusoma suratu Najm mpaka akafika mwisho, hadha nadhirun minan nudhuri alula azifatil azifa laysa laha min duni llahi kashifa afabihadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'buduhu. Akasujudu Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakasujudu, na Quraish kwa sababu walikuwa wakifahamu Kiarabu vizuri, ile Qur'ani walivyokuwa wakisikiza ikawabeba na wao bila kujua wakasujudu wote, isipokuwa mmoja ambaye alikataa kusujudu, alichukua mchanga akaweka kwa kichwa chake. Nani amjua jina lake? Si Abu Jahl. Kuna mmoja alikataa akachukua mchanga akaweka kwa kichwa chake. Niseme nina zawadi? Tayib, fanyeni homework yenu inshallah. Yule atakayeniambia nina zawadi yake inshallah. Tayib, huyu sahabi huyu ambaye alikuwa pale, ambaye sisi masahaba pamoja na mtume wakasujudu, na Quraish waliokuwa pale wote wakasujudu isipokuwa huyu mmoja. Mahala shahid ni kwamba huku kusujudu ni khairi kwako na inaleta khushu' ndani ya swala, na hutamsujudia Mwenyezi Mungu ila Allah anakupa daraja katika janna. Hutamsujudia Mwenyezi Mungu ila unaandikiwa thawabu. Hutamsujudia Mwenyezi Mungu ila unafutiwa dhambi. Mmoja katika masahaba siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, akamwandalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiamka tahajjud, akamwandalia wudhu wake, mswaki wake, kila kitu akamwekea vizuri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yanuka kuswali tahajjud, aona kila kitu ameandaliwa. Akiangalia yamwona ni sahabi, akamwambia wewe ndio umeniandalia hii? Akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia niambie nikuombe nini? Tell me what you want, nimuulize Allah akupatie. Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tukafi'u fad'u lahu. Hii ni sunna ametufundisha, na yeye mwenyewe alikuwa akiishi hivyo. Anyone who does good for you, make sure umlipe. Kama huwezi kumlipa basi muombeeni dua. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni kuombe nini? Dua gani? Akasema ya Rasulullah, rifqatuka fil janna, mimi nataka niwe rafiki na wewe katika janna.
Akasema aw ghaira dhalik, anything else maybe? Akaambia la, la illa hu, nataka niwe pamoja naye katika janna, tena rafiki. Basi Mtume akamwambia condition, zile daraja ni za juu, kwa hivyo ukifika kule juu mimi nitakuombea, but there's something you must do. Akamwambia a'inni ala nafsika bikathrati sujud, mimi nakuomba wewe fanya bidii usujudu sana, uswali sana, mahali ya kusujudu usujudu kwa wingi, Allah atakupa daraja na tutakuwa pamoja kule juu. Kwa hivyo ikhwani fillah, tufanyeni bidii katika sehemu za as-sujud. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.